Kuna vitu vinavyoweza kusababisha mayoma ikatokea. Yaani kuna baadhi ya situations ambazo zinajulikana zinasababisha watu wapate ugonjwa wa mayoma, like, kama risk factors, labda Kiswahili rahisi, risk factor, vihatarishi ni nini? Vihatarishi ni pamoja na kuwa na uzito mkubwa, yani kuwa na mwili mkubwa, mafuta mengi kwenye mwili. Lakini vihatarishi vingine ni pamoja na kuwa na kuchelewa kuzaa.
Wewe ni naibu waziri lakini pia ni mtaalamu kwenye hili. Sasa tunawezaje kuweza kupambana sasa na haya mayoma ambayo yanaonekana kuendelea kuwa tatizo siku hadi siku?
Kama una mpango wa kushika mimba na ikagundulika una uvimbe kwenye kizazi chako, ndio maana tunasema watu wapime kabla ya kushika mimba, kabla wa plan, wasikurupuke tu kushika mimba bila kupima, kuangalia afya yao, afya ya kizazi na nini. Sasa ukipima ukagundua una uvimbe kwenye kizazi, watajua size ya ule uvimbe ni kiasi gani. Kama ni mkubwa kidogo, watakupa vidonge. Kuna vidonge vinaitwa Lupron, ni maarufu ni Lupron nachokikumbuka, lakini ni group la vidonge vya dawa zinazoitwa gonadotropin releasing agonists, GnRH. Hizi agonists za gonadotropin zinaenda kuzuia hiyo homoni isizalishwe, ambayo ile homoni inasababisha uvimbe ustawi zaidi.
Tuangalie sasa wale wanawake ambao wana umri mkubwa, labda kuanzia miaka 45 na kuendelea, ambao sasa wenyewe hawawezi tena kuzaa. Kwa upande wao wapo kwenye hatari ipi?
Wadada ambao ameshazidi miaka 40, yuko kwenye menopause, kile kipindi ambacho hapati tena hedhi, kipindi ambacho hazalishi tena mayai kwa maana ya kujiandaa kushika mimba, hahitaji kizazi kwa maana hiyo, kwa maana kubwa kiasi hicho. Na kama ana dalili za kutoa damu nyingi ama ana dalili za maumivu makali kwenye tumbo, hakuna haja ya kubaki na kizazi na mara nyingi madaktari huwashauri kukiondoa kizazi chote. Unafanya operation moja inaitwa total abdominal hysterectomy.
Kitu ambacho kinaonekana ni uelewa finyu sasa miongoni mwa wanawake, na hili hata limedhihirika ndani ya bunge wakati ukijibu swali lenyewe watu wameonekana kupigia kelele. Serikali kwa upande wenu sasa, juhudi gani mnazifanya ili hawa kina mama na hata wasichana ambao wanakabiliwa na hatari hii waweze kujua kwamba nini cha kufanya waweze kukabiliana na kuepukana na tatizo lenyewe?
Kwanza nimesikitika sana kwa wabunge kupiga makelele bila kusikiliza ninavyotoa ufafanuzi. Kwa sababu ningetoa ufafanuzi kama huu bungeni pengine wangepata faida, wangejifunza kitu, lakini wamepiga kelele, matokeo yake muda wangu wa kujibu swali nao ukawa unayoyoma. Kwa hiyo nikajibu kwa ufupi sana, sikutoa maelezo ya kina. Siku nyingine ni vema wakajifunza kusikiliza, kwa sababu kuna mambo ni ya kisiasa na kuna mambo ni ya kisayansi. Kwa bahati mbaya sana mimi ni mwanasayansi, japokuwa pia ni mwanasiasa. Nikiwa kama mwanasayansi ambaye ni mwanasiasa ndani ya bunge, si kila wakati nitafanya siasa. Mara nyingi naweza nikatumia taaluma yangu kutoa facts za kisayansi kwamba sayansi inasema hivi, na nikatoa ushauri, na ushauri unaweza kuwa na faida sio tu kwa wabunge wanaonisikiliza, lakini hata kwa jamii kwa ujumla wake. Kwa maana hiyo, utaratibu tulionao ndani ya serikali ni kwamba wamama wote ambao wapo katika umri wa kuzaa wanapata fursa ya kupimwa, na wamama wote ambao wameshika ujauzito wanaanza kwenda clinic na pale wanapewa elimu. Na siku hizi tunahamasisha sana hadi kina baba waende kwenye kliniki ya uzazi, na pale tunatoa elimu ya kina ya mambo yote yanayohusu uzazi.